Je, unadhani kwamba ama kwa mtazamo wako unaona kwamba ilikuwa ni sawa? Maanake mwisho wa siku wewe kuondoka pale uliondoka kwa mvutano fulani na vile vile chini ya msukumo fulani. Do you think wewe kuondoka pale kinamna hiyo bado ilikuwa tu ni sawa kwako? Maanake wanasema kwamba unapotoka mahali angalau utoka kwa usawa.
Mnyonge hana haki.
Naam.
Ningekuwa na uwezo wa kuchagua penye ningeenda, ningechagua. But hiyo wakati sikukuwa na uwezo. Barua ilikuwa imeletwa na mkuu wa shule akikwambia hakuhitaji, namaanisha hana haja na wewe.
Ondoka.
Mimi sikutoka kwa usawa, na hata mpaka saa hii siwezi danganya ati nina roho safi the way walinitreat nikitoka hapo. Mtu mwenye ameshinda kikombe mahali ni mtu mwenye anatreatiwa na heshima.
Aha. Aha.
If they wanted me to leave, they should have given me a transfer. I'll not have refused, because definitely a public servant, a government officer, you can work anywhere in Kenya.
Lazima. Naam.
And it was not permanent that I'll die there. Yeah, angeniita niulize, mi naona mimi na wewe hatufanyi kazi sawa, wewe nikupeleke, choose penye unataka kwenda.
Then wewe mwenyewe. Naam.
Ningechagua na nitoke, despite the trophies I had won, definitely I'll have left at some point. So sikutoka kwa uzuri, na mpaka saa hizi sidhani kama nimewahi rudi hapo. Niliwahi rudi tu siku ya interview na siku yenye nationals zilikuwa, na niliona tu mpira moja ya St. Anthony na sijai rudi huko. So, but I cannot say I have a problem with the school. The school mentored me. I went through the school, and my CV cannot be done without Kakamega School. Hiyo ndio shule ilinikuza na ilinifunza hii kazi. So sina shida na wao. Mwenye alifanya hiyo makosa mwenyewe anajua kwa nini alifanya hivyo. Ndivyo.
Baada ya wewe kuondokea Kakamega High School, safari yako pia iliendelea wapi? Ndio vile unavyo ulijipata Musingu?
Sasa baada ya mimi kutoka Kakamega, siku report Lirembe.
Okay.
Yeah. Nilikuwa na mawazo mawili, either I quit teaching because wange insist niende huko, ningewachana nayo na nifunze tu maybe kwa university, ama ningetafuta kitu ya kufanya, kwa sababu my passion is training players and producing very good players.
Naam. Naam. Sure.
So but kwa njia ingine Mungu pia aliingililia. Mungu aliona kwamba huyu kijana wanamnyanyasa na hana hatia. Watu wali come in. That time Cleo Malala, who was the senator, came in, akaingilia, Mheshimiwa Shinali, my MP, kwa sababu aliona mimi sina makosa.
Naam.
Hata watu wengi sana walileta shida kwa sababu ya hiyo maneno. So maneno haikuwa, hiyo vita haikupiganiwa hapa. Hiyo maneno mimi niliulizwa nichague shule yenye nataka kwenda. Sikukaa chini wakaniambia ati enda Musingu.
Naam.
I had the option now of choosing. Because principal aliulizwa kwa nini umetransfer mwalimu?
Where you want to.
Mwalimu haya akashindwa kueleza.
Akashindwa. Naam.
Yeah, mwalimu tuambie makosa yake. Sasa alikuwa unable kueleza, lakini kwa sababu alikuwa ashanipa barua singerudi pale. Unajaribia mbele.
Mbele. Aha.
Yeah.
Bidi umeondoka.
Ndivyo.
Ndio hivyo namna ulijipata Musingu.
Yeah, sasa kuna maprincipal wengi walini approach na Bongolo, huyu wa Musingu, huyu wa Musingu na wengine, lakini nilipenda principal wa Musingu.
Naam. Naam. Na Bongolo mmoja. Naam.
Kitu ya kwanza ni mtu very humble, yuko hadi sasa, na ni mtu hana maneno mengi.
Ambaye yupo hadi sasa. Naam.
Yeah, unajua hiyo coaching pia inataka mtu mwenye atakusikiza. Kimeumana tufanye aje? You need players akusupport.
Naam.
So alinipa the best support that I could get, na mimi nikaona kwamba kama ni kwenda, wacha niende Musingu. Alafu nilitaka mahali penye kuna amani, close.
Naam.